Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, siku nyingine tena nakukaribisha katika chaneli yako hii pendwa, tupate kuangazia kile kikosi cha klabu ya Simba Sports Club kinachokwenda kuanza katika mchezo siku hii ya leo, mchezo wa robo finali Mapinduzi Cup pale Zanzibar. Nipo na mchambuzi wa zamu David JR, tutakwenda kudodosa mwanzo hadi mwisho kile kikosi ambacho tunaweza kukitazamia kikawa na nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo siku hii ya leo chini ya kocha Abdelhak Benchikha.
Naam.
Mchezo uliopita Simba Sports Club alitoka 0-0 dhidi ya APR ya Rwanda, ambayo siku ya jana APR hiyo hiyo iliyotoka 0-0 dhidi ya Simba ikamnywa Yanga goli 3-1. Hii ina maana kwamba APR wako vizuri sana na mpaka sasa APR ameshatinga mpaka hatua ya robo finali. Mchezo mwingine siku hii ya leo Simba anakwenda kuucheza naye kuisaka tiketi ya kufuzu hatua ya robo finali. Kile kikosi ambacho tunakitazamia kuanza siku hii ya leo, ndugu yetu Hamidu, upo tayari kwa ajili ya kukichambua?
Naam, of course, kikosi cha leo nipo tayari kukichambua kwa wasaa mkubwa sana.
Golini kuna magolikipa watatu mpaka sasa ambao wote wameshacheza mechi. Yupo Hussein Abel ambaye alicheza mchezo dhidi ya APR, lakini akawepo Ali Salim ambaye pia naye alicheza
Naam. Mchezo uliopita nadhani alicheza Ali Salim.
ilikuwa ni dhidi ya JKU, is it?
Na no, ilikuwa ni dhidi ya APR.
Lakini pia akawepo Ayubu naye pia alicheza katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup wa kwanza kabisa.
Nadhani Ayubu alicheza mchezo wa mwanzo kabisa, ndio.
Kwa hiyo siku hii ya leo karata yako unampa nani kuanza pale golini?
Nadhani kwa kuwa tayari magolikipa wote watatu wameshapata nafasi ya kucheza michezo tofauti tofauti kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wote walionyesha ubora na kiwango cha juu sana, lakini karata yangu leo nadhani naitupa kwa golikipa huyu Ali Salim Katoro. Golikipa mlinda mlango mzuri kabisa, alionyesha kiwango cha juu game iliyopita. Kwa hiyo nadhani leo pia anaweza akapata nafasi ya kuanza pale golini.
Ilikuwa ni game dhidi ya Singida. Ali Salim alidaka dhidi ya Singida siku ile.
Dhidi ya Singida, ya of course, alidaka dhidi ya Singida ya, na alifanya mambo makubwa sana, alifanya jambo zuri na saves tuliona amefanya saves kubwa sana ambazo kwa golikipa wa kawaida kawaida huwezi ukafanya.
Zilikuwa kamba.
Zilikuwa kamba kabisa.
Na mabeki wa pembeni tunaanza na Shomari Kapombe pamoja na Patrick Israel Mwenda. Unakwenda nao au kuna marekebisho hapo?
Nadhani hapo kwa kikosi cha leo mwalimu anaweza akawazisha Shomari Kapombe kama kawaida, pia upande wa pili akamwazisha Israel Patrick Mwenda kwa sababu tunajua gemu ya leo ni gemu ya muhimu. Unaweza ukasema Jamhuri sio wakubwa kama walivyokuwa gemu iliyopita. Singida na timu zinginezo ilivyokuwa ni gemu ngumu sana, lakini gemu ya leo ni gemu ya kawaida kwa sababu Jamhuri tunajua hata kwenye ligi yake ya Zanzibar papatu papatu wafanye vizuri sana.
Papatu papatu
Kwa hiyo huwezi ukadharau mechi na huwezi ukadharau timu. Kwa hiyo nadhani kikosi cha leo mwalimu ataingia na nidhamu ya mpira, ila sio kudharau mechi.
mechi.
Kwa hiyo nadhani ataweka kikosi ambacho ni bora. Shomari Kapombe ana uwezekano wa kwanza pia, lakini vile vile Israel Patrick Mwenda ni beki mzuri pia, anaweza akapata karata ya kwanza siku ya leo.
Lakini mabeki wa katikati tunakwenda na Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma Sengere Maboy huyu.
Kama ilivyo kawaida ya mwalimu amekuwa anawatumia sana hawa central backs na amekuwa akiwaamini sana. Na combination yao tumeona inafanya mambo makubwa kwa sababu wamekuwa wakipata matokeo. Endapo katikati pale tunamuona Che Malone Fondoh, lakini pia tunamuona Kennedy Juma. Wote ni warefu kwa kwenda juu, wana mili mikubwa, wanatisha. Kwa hiyo nadhani ni mbavu hizi za kuwatisha striker kutoka upande wa pili. Kwa hiyo nadhani mwalimu ataanza nao.
Na katika eneo la katikati, kwa sababu kocha Abdelhak Benchikha anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Na katika eneo la wale wawili pale tunakwenda na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté.
Naam, yeah.
Wamekuwa ni wachezaji ambao wamekuwa na combination nzuri, kiwango bora sana wakicheza kwa pamoja tangia aliposajiliwa Ngoma, na tunatazamia kuwaona pia katika mchezo siku hii ya leo dhidi ya Jamhuri.
Yeah, of course naweza nikasema kuna possibility kubwa sana ya chemistry hii ya watu wawili kuanza leo katika mchezo wa leo dhidi ya Jamhuri, kwa sababu tunaona combination yao imekuwa ikizua matunda makubwa sana katika michezo mbalimbali. Tunaona kazi anayoifanya Fabrice Ngoma pale katikati, the midfield teacher huyu anafanya kazi kubwa sana, lakini akiwa anashirikiana na mwenzake Sadio Kanouté Putin.
Wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Kwa hiyo nadhani wana advantage kubwa sana ya kuanza katika mchezo wa leo.
Vipi kuhusu Michael ambaye mchezo uliopita alionekana uwanjani kwamba na taarifa zikaja kwamba anafanya majaribio. Huyu tutazamia kumuona katika mchezo siku ya leo hasa katika eneo la kiungo.
Ndio. Nadhani kwa upande wangu naweza kusema hapana, kwa sababu game ya leo ujue ni game ya muhimu sana, ni game ambayo Simba anahitaji matokeo ili asonge mbele.
Ukitazamia Yanga jana alipoteza.
Jana alipoteza, lakini sidhani kama Simba pia atakuwa na ile hali ya kutaka kuupoteza mchezo wa leo. Kwa sababu nadhani pia watani zake wamepoteza na maneno mtaani yamekuwa ni mengi sana. Watani wamekuwa wakisemwa sana. Kwa hiyo Simba pia ili kuepuka hayo yote, mchezo wa leo ni lazima ushinde. Lakini ukiachana na hayo pia ni game ya muhimu kwake ili kuendelea na hatua inayofuata.
Na mashindano.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kuhusu Babacar Sarr naye ni moja ya kiungo ambaye amesajiliwa, na tupo katika eneo la kiungo hapa.
Senegali huyo.
Na tutegemee kumuona hata angalau kipindi cha pili au Abdelhak Benchikha ataingiza full mkoko ili kupata matokeo mengine yaendelee.
Nadhani tunaweza kusema yani lolote linaweza likatokea kwa sababu mwalimu Benchikha hatabiriki, yani yeye hana watu wake, yeye kila mtu kwake ni mzuri, kila mtu kwake ni mtu wake, kila mtu kwake ni mzuri.
Mtu wake.
Kwa hiyo huyu Baba Sal pia anaweza akapata namba kwenye game ya leo dhidi ya Jamhuri, kwa sababu ni kiungo huyu mzuri, tushaona, tumepata takwimu zake zote tunazo mkononi. Kwa hiyo nadhani tusishangae kumuona akawepo kwenye mchezo wa leo, kwa sababu pia inaweza ikawa ndio mchezo wa majaribio kwake.
Na katika eneo sasa la ule utatu mtakatifu nyuma ya Jean Baleke kuna Saido Ntibazonkiza, Andre Willy Onana pamoja na Jenerali Moses Phiri.
Ya, na Moses Phiri. Ya.
Hawa hapa katika eneo la nyuma ya Jean Baleke.
Hawa naweza kusema pia combination yao imekuwa ni nzuri sana, kwa sababu tumeona game nyingi alizokuwepo Onana na alizokuwepo Phiri na Saido Ntibazonkiza the Godfather huyu wa Bujumbura, tumeona kumekuwa na matokeo.
Phiri.
Michezo yote waliokuwepo wa watu kumekuwa na matokeo mazuri, Simba anapata ushindi. Kwa hiyo nadhani pia inaweza ikawa ni advantage kwao kuanza mchezo wa leo, mchezo muhimu kabisa huu dhidi ya Jamhuri. Simba pia akiwa anataka matokeo ili aendelee na mashindano haya. Nadhani wana advantage kubwa ya kuanza. Mwalimu anaweza akawaamini sana kwenye mchezo wa leo watu hawa ili kupata matokeo.
Na tunaona kuna tetesi kwamba Andre Willy Onana kuna klabu JS Kabylie kutoka kule nchini ni Tunisia au Algeria inamhitaji.
Naam.
Je, unaona ni wakati sahihi wa yeye kufuata maokoto huko au wana Simba wanamhitaji sana?
Nadhani sasa ni wakati ambapo nyota imeanza kung'aa ndani ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba aendelee kujipa muda ndani ya Simba, kwa sababu sasa hivi ndo tunaona wakati wake sahihi sana ambapo anakuja juu, amekuwa wa moto na mashabiki wanamkubali sana akiwa ndani ya Simba. Kwa hiyo nadhani endapo ataondoka kwenda nje na Tanzania, kwenda nje na klabu ya Simba, nyota yake inaweza ikafifia tena, kwa sababu kule anakuwa ameenda kuanza kama mwanzo, anaanza upya.
Anaanza upya.
Kwa hiyo unajua hakuna kitu kigumu kama kuanza upya. Sijui nikupe mfano kidogo, ulishawahi kuona mtu umepanga sehemu afu namna ya kuhama inakuwa ngumu sana.
Ndio, twende. Ndio.
Yaani kwenda kuanza upya sehemu nyingine inakuwa ni ngumu. Yaani ukishakuwa umepazoea sehemu inakuwa hata kama uone pana changamoto gani inakuwa ni ngumu kuondoka. Kwa hiyo nadhani kwake pia achukulie hiyo theory kwamba aendelee kubaki Simba, ajipe muda, kwa sababu sasa hivi ndio nyota yake imeanza kung'aa, anakuja juu.
Abdelhak Benchikha anamwamini.
Na Abdelhak Benchikha tumeona mwalimu huyu amekuwa akiendelea kumwamini kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo nadhani kuondoka kwake hapo, kama ulivyosema kwamba kuna tetesi zinasemekana kwamba kuna klabu inamhitaji kwa Algeria, inaweza ikawa ni sahihi, lakini pia kwa upande wake naona
Aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba.
aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba. Mungu ni mkubwa, atafanya mambo makubwa ndani ya Simba.
Ameshafanya makubwa mpaka sasa tumeona.
Yeah, of course ashafanya makubwa na atafanya makubwa zaidi.
Na nafasi ya mwisho ni ushambuliaji kule mbele, tunakaa na Jean Baleke.
Yeah, of course huyu ndio striker ambaye ni mpambanaji sana pale Simba, na striker ambayo tunamwamini kwa kusema hivyo, kwa sababu tukiangalia klabu ya NBC, Ukiangalia michuano ya NBC yeye ndio mchezaji pale Simba ambaye anaongoza kwa magoli, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema ndio striker ambao tegemezi kwa Simba na striker ambaye anaaminika kwa Simba. Na tunaona mwalimu Abdelhak Benchikha amekuwa akimtumia mara kwa mara, japokuwa kuna muda anakuwa anajaribu ma striker wengine ili kuwapa consistency, lakini huyu ndio striker ambaye ni tegemezi. Kwa hiyo mchezo wa leo kama ulivyosema ni mchezo wa muhimu sana kwa Simba. Nadhani Baleke atapata possibility kubwa ya kuanza dhidi ya Jamhuri.
Na tunavyoelekea mwishoni mwishoni, naomba tujadili kitu kimoja hapa.
Naam.
Sheria ya football Tanzania ambayo ilipitishwa msimu uliopita ni kwamba timu yoyote ile iwe na wachezaji wa kigeni 12, wasiozidi 12.
Ya 12. Ndio.
Lakini tukihesabu pale katika kikosi cha Simba mpaka sasa wamezidi 12. Tunaweza tukahesabu kidogo, yupo Ayubu,
Yupo Ayubu ndio, yupo Chemaloni, Inonga, Baka.
lakini pale Chimaloni Inonga, lakini pale kuna Ngoma, kuna Kanuti,
Fabrice Ngoma, kuna Kanuti ndio, kuna Onana,
lakini Onana, kuna Chama, Ntibanzonkiza.
kuna Chama, Saido Ntibanzonkiza,
Lakini pia yupo nani pale mwingine, John Lali Moses Phiri, Mikisoni,
yupo Moses Phiri, ya pia Luis Miquissone, ya
lakini amekuja ameongezeka Baba Asali huyu.
Baba Sali, pia ameongezeka Michael
Lakini pia Aubin, yuko Aubin Kramo.
Aubin Kramo, ya 13.
Wameshafika hao 10 na ngapi hao?
Bado pia kuna wengine wanasalia kina Jean Baleke,
Jean Baleke.
lakini nadhani huwa kunakuwa kuna utaratibu, endapo unamleta mtu lazima umpunguze mtu.
Mpunguze mtu.
Kwa hiyo nadhani pale Simba kuna watu wataondoka pale.
Kuna watu wataondoka.
Nadhani Benchikha mwalimu huyu ameshakabidhiwa panga na imebaki tu kulipitisha pale.
Kwamba fulani nenda.
Fulani nenda, fulani nenda. Kwa hiyo nadhani kuna watu tutaagana nao pale Simba hivi karibuni. Na kama tunavyosikia bwana msemaji wa timu kwamba yeye anadai kwamba kuna watu bado wanazidi kuja hapa, kuna vyombo vinazidi kushushwa pale Simba.
Vinakuja.
Kwa hiyo tusubiri mpaka michuano hii ya Mapinduzi inavyoisha, basi watakuwa wameshamaliza kushusha vitu pale Simba.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.